Hongera sana Wanaruvuma kwa maamuzi yenu, lakini pia kwa kuchagua kauli mbiu inayounga mkono serikali ya awamu ya tano ya kujenga uchumi wa viwanda kwa kasi ambao unaongozwa na viwanda vyenyewe, na mkakati wetu kufikia mwaka 2025 basi Tanzania iwe imeshatoka uchumi wa chini na angalau tumefika uchumi wa kati. Jambo hilo linawezekana. Tanzania oye! Dkt. Magufuli oye! Viwanda hivi shughuli yake kubwa ni kuongeza uchumi, na shughuli za kiuchumi zinahusika zaidi au zinahusisha zaidi uchakataji wa malighafi inayozalishwa hapa nchini inayotokana na bidhaa za chakula za mazao mbalimbali. Na tunapozungumzia viwanda, tafsiri yake kubwa inakuwa na upana mkubwa, kwa sababu viwanda vinaongozwa na faida mbalimbali. Pamoja na hilo la kuchakata malighafi, lakini viwanda vinakuza sana ajira ndani ya nchi. Tumeanza kuona viwanda vinaajiri watu wengi, na kwa hiyo kilio cha Watanzania cha ajira kupitia viwanda vinaendelea kupunguza. Kwa hiyo tukileta viwanda mkoani Ruvuma, kilio cha vijana, wakina mama na wananchi wa Ruvuma cha ajira nacho pia tunaweza kupunguza kwenye eneo hili. Sisi tumetoa mwongozo ambao unatafasiri shughuli hii ya sekta ya viwanda, na mwongozo huu ambao pia unaongozwa na shughuli za kiuchumi za kimataifa ambazo zinajulikana kama International Standards for Industrial Qualification. Mwongozo huu unasaidia pia kuwezesha hata sisi kama nchi, nyie kama Wanaruvuma, kuweka vizuri mipango hii ya viwanda ili iweze kufikia hatua. Na kulingana na mwongozo, sekta ya viwanda inahusisha shughuli kuu tano. Moja ni uzalishaji wa viwandani, manufacturing. Mbili, uchimbaji wa madini na kokoto, mining and quarrying. Lakini pia kuna sekta ya ujenzi, construction, uzalishaji na usambazaji wa umeme, gesi, mvuke na hali ya joto ambayo inajulikana kama production and distribution of electricity, gas, steam and air conditioning supply, na shughuli za kusafirisha na kusambaza maji, sewerage, waste management and remediation activities ambazo pia zinaunga mkono katika kuimarisha shughuli za viwanda. Uchumi wa viwanda ndio pekee uliobaki duniani katika kukuza uchumi. Sisi sasa wito wetu hapa maana yake tunataka tukuze uchumi wa jamii ya Wanaruvuma ili kila mmoja sasa aweze kujikimu na aweze kufaidika na mapato hayo. Nchi zote tajiri duniani zina misingi imara ya sekta ya uchumi na hasa katika kuboresha viwanda. Ukiangalia katika historia kuanzia karne ya 19 huko, sekta ya viwanda ndio iliyoziinua nchi mbalimbali kufanya kuwa ndio nchi zilizoendelea kama vile Uingereza, Ujerumani, Marekani, Japani huko wameendelea kutokana na uwepo wa viwanda. Lakini vile vile nchi zinazoinukia kimaendeleo kama zile za Korea na kule kwa wenzetu China zimefikia maendeleo makubwa katika karne hii ya 21 kwa sababu ya uwekezaji kwenye viwanda. Kwa hiyo mkoa wa Ruvuma kama ilivyo mikoa mingine nchini, kuna fursa nyingi ambazo zinaweza zikaendelezwa ipasavyo na zikaleta tija katika kusaidia kuongeza kasi ya ukuaji uchumi na kwa kukuza mkoa huu na mikoa mingine kama ambavyo wameahidi kwenye mikoa hii mingine kuja kujifunza na kuboresha. Tukikamilisha mikoa yetu 25, uchumi wa nchi na taifa letu kwa ujumla itakuwa imeshapanda sana. Kwa hiyo nitoe rai kwa mikoa yote kuendelea na tukio, kuandaa matukio kama haya ya uwekezaji kwa lengo la kutangaza fursa mlizonazo ili kuwavuta sasa wawekezaji nchini kuja kuwekeza hapa, kufanya biashara, kufanya shughuli za maendeleo kwenye mikoa, na ili sasa uwekezaji huo uweze kuleta tija inayokusudiwa